Na huku Wakenya kote nchini wakijumuika katika kuadhimisha siku ya watoto wanaozaliwa kabla ya siku zao, ugonjwa wa malaria na mimba za utotoni zimetambuliwa kuwa miongoni mwa sababu kuu za vifo vya watoto wachanga nchini, haswa katika kaunti ya Homa Bay. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa afyamnchini Patrick Amoth, Homa Bay ni mojawapo ya kaunti zinazoongoza kwa vifo vya watoto wachanga kwa asilimia 26 kwa kila watoto 1000 wanaozaliwa wakiwa hai. Mwanahabari wetu wa Nyanza Kusini Bernard Ojwang ana mengi zaidi.
Naam, ni siku ya kipekee, siku ya kuadhimisha watoto wanaozaliwa kabla ya siku zao.
Gave birth to a 1.2 kg child.
Na kulingana na mkurugenzi mkuu wa afya Daktari Patrick Amoth, kaunti ya Homa Bay ni mojawapo ya kaunti zinazoongoza kwa vifo vya watoto wachanga kwa asilimia 26 kwa kila watoto 1000 wanaozaliwa wakiwa hai. Wakati huo kiwango cha vifo vya watoto wachanga katika kaunti hii inasimama kwa asilimia 41 kwa kila watoto 1000 wanaozaliwa, juu ya wastani wa kitaifa wa asilimia 32 kwa kila watoto 1000 wanaozaliwa hai. Na hivi ndivyo walivyokuwa wakizungumza.
We have this burden of teenage pregnancy. Teenage mothers are likely to give birth to premature babies. Our teenage pregnancy rate as a country stands at 18%. For Homa Bay, that figure is slightly higher, it's 24. So nearly a quarter of the births in this county are because of teenage mothers. Teenage mothers face challenges. They may not be able to attend antenatal clinic. They may not be able to be fully grown to be able to persevere through the process of labor.
Our healthcare facilities are overwhelmed, and parents struggle with limited access to essential preterm care services such as neonatal intensive care units and skilled healthcare providers. These challenges often mean the difference between life and death for our preterm babies.
Equally, the ministry has capacity built healthcare workers with support from partners who have trained the healthcare providers across the country in comprehensive and essential newborn care practices.